Kwa hiyo kwa kauli moja tumekubaliana hatutaweka mgombea. Hatulazimiki kuweka mgombea yoyote, ingawa tunawaona wanarandaranda hapa wakiamini kwamba hakuna nafasi. Hiyo nafasi imejazwa na Dr. John Pombe Magufuli. Anatosha, anafaa, hatuhitaji mbadala. Uongo kweli? Nguvu. Kamwe tusikubali kuwagawa Watanzania, na kuna vyama vinatumika kugawa watu kwa siasa uchwara, hazina tija. Alafu sisi tunawaunga mkono, tunawashabikia.
Katika miongoni mwa wajenga demokrasia wazuri wa nchi hii tunapaswa kuwaenzi, Mzee Mrema ni mmoja wao. Mimi sina haja ya kuongeza alichokisema kwenye hoja alizozijenga. Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi kinayo dhamira na malengo na nia ya kuendelea kuimarisha na kukomaza demokrasia hapa Tanzania. Tunatambua uongozi wetu kwa serikali umewezesha kuleta maendeleo makubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini tunakiri na kusema hayo yote ambayo yamefanikiwa hayakuwezekana tu kwa sababu ya sisi peke yetu watu wa CCM, lakini kwa ajili ya watu wengi wema kama ninyi wa TLP.
Kwa mlichokifanya hapa ni halali kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi, ukianzia na katiba yetu na sheria ya vyama vya siasa. Ni halali kabisa kwa chama cha TLP na chama kingine kuunga mgombea wa chama kingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihakikishie Watanzania kwamba jambo hili ni halali kwa mujibu wa sheria, na nawapongeza sana kwa kuweza kufuata utaratibu wa kisheria katika kutekeleza ajenda zenu.
Wakati huo huo, Bwana Polepole amewataka Tanzania kuendelea kufanya kazi na kuondoa hofu wakati wakiendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya na maelekezo ya serikali. Chama cha Mapinduzi kinaamini hili nalo litapita kama yalivyopita mengine, na Mungu wetu wa mbinguni hatatuacha. Watoto wake wa Tanzania atatulinda na kutuvusha. Kwa tunaendelea kusisitiza watu kumwomba Mungu, kumlilia Mungu kwa kuomba, kwa kufunga na kusali.